Haya, ni muda wa the interview. Karibu sana. Nilikwambia tu tutakuwa na mgombea wa kiti cha urais kupitia chama cha ADA TADEA, na tayari tuko naye hapa Georges Gabriel Busungu. Mgombea huyu amefikiri akatafakari akaona anatosha kuiongoza Tanzania na mikoa yake yote, anatosha sasa, wakati ni sasa aiongoze Tanzania. Karibu sana Georges.
Nashukuru sana ndugu Kisa.
Mi nimefurahi sana, nikawa nawaza ulijipima, ulitumia muda gani kutafakari kuhusu uamuzi wako kugombea urais?
Kwa kweli ni kipindi kirefu kidogo, na hii imetokana na matukio ya hapa na pale, kwa sababu mimi nimetembea nchi chache chache kidogo duniani na kuona jinsi watu wanavyofanya maendeleo na jinsi serikali zinavyokwenda. Nikaona sisi kama vile tunaenda mwendo kama wa kinyonga hivi. Sasa nikaona huu mwendo wa kinyonga hatutafika mbali sana kwa haraka, tutachukua muda mrefu sana kufika mbali.
Okay.
Na nikachukua mfano wa nchi kama Botswana. Botswana ilipata uhuru miaka kama 1966 hivi. Lakini leo iko kwenye uchumi wa chini wa juu na haina mali asili kama sisi Tanzania.
Mm.
Kwa hiyo nikaa nasikia uchungu sana. Sisi na kila kitu, kwa nini tunademadema?
Mm.
Kaangalia nchi zingine kama Vietnam pia imepigwa sana vita na nini, lakini baada ya sasa hivi sisi tena vitu tunaagiza Vietnam, kuna kila kitu.
Mm. Vita. Mm. Mm.
Nikasema kulikoni hapa Tanzania?
Mm.
Lakini pia nikajiuliza China tulikuwa kama tuko sawa miaka 50 hivi.
Mm. Mm.
Lakini yenyewe leo hii ndio taifa linatisha duniani namba 2.
Mm.
Sasa nikasema tatizo ni nini? Nikagundua bila shaka itakuwa ni uongozi.
Uongozi.
Na hapo nikasema ni kosa kubwa sana ukijua tatizo afu usipotaka kulitatua.
Mm.
Kabisa.
Kwa hiyo nikaona ni bora nijaribu niingie. Kama wananchi wataelewa na watajua kwamba kumbe tatizo letu sio nchi au sio watu, tatizo ni kiongozi.
Mm.
Watu wengi wakiwa wanatia nia, yani wanadhamiria. Kwa mfano mimi nikisema jamani nataka kuwa hivi, hata kwenye maandiko Wakristo tulisoma habari za Yusufu alivyokuwa anaoteshwa ukubwa wake kwamba atakuja kuwa mkubwa, wengine walikuwa wanamrudisha nyuma. Umekutana na watu wanakuambia huwezi kufanikiwa kushinda kiti cha urais, na umepokeaje maoni kama hayo kutoka kwa watu?
Kuna watu wasema unapoteza muda. Poteza muda kabisa, utaweza vipi rais? Chama chako kidogo.
Mm.
Kwanza huna uzoefu, huna backing yoyote ile, utawezaje kushinda urais? Nikamwambia swala la kushinda urais si swala la kuwa na namna yote ile, bali kama Mungu akipanga kitu kinaweza kufanyika.
Mm.
Kwa sababu kinachotakiwa ni sera. Watu wakizisikiliza vizuri, wakazielewa na wakakuangalia wewe wakakuamini, wanaweza wakakuchagua.
Mm.
Lakini kama sera zako hazina mwelekeo, hata ukiwa na backing gani, inaweza ikawa shida kidogo watu kuelewa na wakakuchagua.
Mm.
Wakuchagua. Na hapo hapo pengine na mimi nimepata maswali kama wengine walivyojiuliza kuhusu historia yako kwenye siasa ikoje?
Yes. Mm. Mm.
Tumeanzia wapi mpaka kufika kutaka kuwa rais?
Kwa kweli historia yangu kisiasa kidogo kama ina utata hivi,
Kwa nini?
kwa sababu nilianza siasa nikiwa mtoto mdogo kabisa. Niliweza kuunga Azimio la Arusha mwaka 67 nikiwa mtoto mdogo sana. Sasa babangu alikuwa hapendi sana mambo haya na alichukia kweli alivyoniona, alistukia nipo, maana tulikuwa tunatembea kwa mguu kutoka sehemu tunaita Mwanhala mpaka Nzega ni kama kilomita 20.
Mm.
Akashangaa mtoto yuko. Lakini kuna mama mmoja anaitwa Amina Maufi, alikuwa maarufu sana, kiongozi wa TANU. Yule kijana wa nani yule? Baba nikaona macho ni mekundu. Hasira, alikuwa babangu kama mkoloni, mkali kabisa. Nikasema Mungu leo nitaipata.
Mzazi wa huyu mtoto ni shujaa kabisa. Akaleta akanibeba yule mama. Alikuwa maarufu sana yule mama watano. Sasa baba akapata ujiko sasa. Anasifiwa kwamba anajua kutunza vijana. Kwa hiyo baada ya hapo nikaendelea kwenye mwaka kama 69 hivi, miaka miwili baada ya kuunga mkono Arusha, kwa Azimio la Arusha, nikajiunga na TYL Tani 3. Unaona hiyo? Kwa mwaka 71 nakumbuka namaliza shule kidogo ya kati, wakati ule middle school, nilikuwa kiongozi wa ile mnaita siku hizi unaita chipukizi katika wilaya ile ya Nzega wakati ule. Basi baada ya pale nikaenda sekondari na siasa ikayoyoma kabisa. Sikuwa tena kwenye shughuli za chama hizi. Nikaja baadaye nikawa mjumbe tu wa matawi kule kazini wakati ule chama kimoja. Na kwa kweli sikuwa tena prominent, mtu wa maana sana kwenye siasa. Hadi mwaka 1900 nafikiri ilikuwa ni 17 hivi, nikagombea wenyekiti wa wazazi taifa.
Kupitia chama gani?
Wazazi wa taifa, chama cha Mapinduzi.
Mapinduzi.
Bahati nzuri kura zangu hazikutosha.
Okay.
Kwa maana nilikatwa tu, jina langu halikurudi. Basi baada hapo nikapumzika. Lakini nikaa nimeunga mkono kiongozi yule wa Chama cha Mapinduzi. Tukaendelea, nikaona kama vile ndoto zangu zile za kuleta mabadiliko ya haraka kama vile anajaribu kuvifanya. Nikaona ya nini sasa? Maana nia yangu sio kuongoza, no. Nia yangu kuleta mabadiliko.
Mabadiliko.
Basi sio kama nataka urais, urais hauna faida yote. Ila nia yangu nataka kuleta mabadiliko ili watu wajifunze, hata nikitoka waseme kwamba aha, itakuwa kama kashakuja mtu. Basi nikamuunga mkono ule bwana. Bahati mbaya kumbe naye hakudumu, akawa ameondoka. Nikajua wanaokuja wataendeleza yale ya yule mtu alotoka. Lakini sasa hali ilivyokuwa ikaanza kuwa kama na utata hivi, mara hiki mara hiki mara kile. Basi nikasema kwa sababu nina kulingana na katiba nina ruhusa ya kujaribu, wacha niingie kwenye kinyang'anyiro hiki cha urais tuone.
Cha urais.
Natamani hapo unisaidie kwa sababu kuna maelezo ya mwanzo nimependa. Umesema kwamba umeona kuna uzoefu wa huko maeneo mengine duniani. Na wao wamesonga zaidi katika masuala mbalimbali ya kiuchumi ukilinganisha tulivyokuwa nao sawa.
Ndio. Ndio.
Unafikiri katika sera za mwaka huu wa uchaguzi ni mambo gani ya msingi ukitumia uzoefu uliopata ulivyozunguka duniani ambao tunaweza tukautumia kwenye nchi yetu hasa tuweze tutembee hizo nchi za Tiger countries zinavyoitwa? Mambo gani ya msingi kama matatu hivi?
La kwanza la muhimu sana ni mtazamo. Yaani tuseme wanaita fikra, yani tubadilishe fikra, ndio la muhimu.
Fikra.
Unajua kuna mtu mmoja anaitwa Reginald Mengi, nafikiri mnamfahamu. Yes, alikuwa ni bosi hapa.
Hapa ndo kwao.
Alisema hivi,
Ndio kwake.
ukitaka uweze kuwa tajiri, kwanza lazima fikra zako uzibadilishe kutoka fikra za kimasikini, fikra zile ukibadilisha na wakaweza kuondokana na fikra za umasikini, tayari utakuwa na fikra za utajiri. Huyo bwana hata kwenye ilani yetu ya uchaguzi nimemkoti kwenye tumemkoti kule ndani
Umeweka kwenye ilani yako ya uchaguzi.
ya uchaguzi, ile quotation ya huyo bwana.
Kwa hiyo utamfanyia kama rejea katika uchaguzi.
Adatadea.
Rejea ya uchaguzi. Kwa sababu tatizo la hapa unafikiri ni nini? Ni vichwa vyetu. Yaani tumekuwa na mawazo ya kikoloni. Yaani unajua mkoloni alitutisha hivi, eh? Sasa tukawa waoga oga, tunafikiria tu serikali ataleta. Ataleta. Si ni bi mkubwa wakati ule, siku hizi bwana mkubwa Charles. Kule wakati kwa Elizabeth wale ataleta, ataleta, ataleta. Kwa hiyo ile kutegemea kuletewa kule kutafuta sisi imekuwa ngumu. Sisi ni taifa tajiri sana. Yaani sisi Kongo ni taifa tajiri sana duniani. Na ndio maana utawala uliopita ule ulikuwa unasema sisi ni matajiri tutatoa huduma kwa wengine. Wala haikuwa uongo. Kwa sababu kama mfano niliosema leo wa Botswana, 66 tu mpaka leo wako uchumi wa juu. Hawana lolote, sana sana vimadini madini tu na ving'ombe ng'ombe vina nini, unaona? Kwa hiyo sisi angalia, ng'ombe tunayo, madini ya kuacha. Lakini cha kutisha sana sisi ardhi ni kubwa mno. Jiulize kwa nini wewe uweze kupata eti unga wa ngano uagize kutoka Ukraine wakati ardhi yako ya kutosha hapa ipo. Tulikuwa na mashamba makubwa ya Basuto kama mnakumbuka yale. Yakafa hivi hivi. Kwa nini yakafa? Hata huwezi kuelewa. Kulikuwa na ranchi nzuri sana ya Kongwa pale. Mpaka leo eneo lile lipo. Nenda mle ndani siku moja unaweza ukazimia. Ng'ombe hata huwaoni. Unaona? Kwa nini? Lakini Botswana ng'ombe imewasaidia. Wewe unajua mtaalamu. Ethiopia ng'ombe wanasaidia. Na sisi ni wa pili katika Afrika kuwa na ng'ombe.
Kuwa na mifugo. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho mtachofanya ni kubadilisha fikra za Watanzania.
Yes.
Kitu cha pili?
Kitu cha pili sasa, Watanzania wakishaelewa fikra sasa, ni kuleta mapinduzi katika uchumi. Utahitaji mapinduzi katika uchumi? Ndicho nilichoanza kusimulia hapa, kwamba ni kuhakikisha kwamba vitu vya muhimu kama viwanda. Maana duniani hakuna nchi iliyoendelea bila kuwa na viwanda. Lazima kuwe na viwanda. Lazima tuhakikishe kilimo chetu kinakuwa cha kisasa. Tufanye mpango wa mashamba makubwa yale yanaitwa plantations, mashamba makubwa. Ili sasa tuweze badala ya kuwekeza kila siku kwenye shule, hospitali, shule, hospitali, sasa tuwekeze kwenye kilimo, viwanda, kilimo, viwanda. Ili nini? Pesa itakayopatikana kwenye kilimo au viwanda itajenga hospitali, itajenga shule. Kwa kile kitu ambacho sasa sisi tumekiita tunataka tufanye mapinduzi ya njano.
Mapinduzi ya njano.
Yeah. Tuna yellow revolution.
Yellow revolution.
Mapinduzi ya njano. Kwamba kila kitu kifanyike kwa tija. Unaona? Na hii kwa nini tutafanya kwa tija? Kuna kitu tunakiita sisi pale tunaita U5, U5 au repair kwa kimombo. Manake kwanza ili tuende kwa kasi kubwa, kitu cha kwanza tufanye research.
Utafiti.
Utafiti. Tufanye utafiti. Halafu ukifanya utafiti lazima tuwe wabunifu, vitu vibuniwe.
Innovation.
Innovation. Halafu ukishabuni, sio kama akina Sugu wale wa Zanzibar tenda kigari kidogo, kama unashaikuona kuna mtu ana Sugu kule Zanzibar ana kigari au huyu ndugu yetu mmoja akawa ni mtangazaji naye anaitwa nani huyu Masudi Kipanya.
Masudi Kipanya ndio.
Kigari chake kile amevumbua, basi watu wanamuona kama uchafu hivi. No, amevumbua kikao production P au utengenezaji juu ya tatu hiyo. Tutengeneze sasa. Kwa sababu kama mtu kavumbua amejaribu, hafu mnamuona yeye, serikali ingie kusaidia ili kuinvest kwa yule bwana.
Kuinvest.
Kwa sababu hata Honda nani walikuwa
Walianza hivyo hivyo, ndio.
Kwa hiyo cha tatu hicho ni utengenezaji. Au ukishatengeneza then unakuja juu ya nne unaanza kuuza. Unauza. Unaona? Na ukishaanza mkaanza kuuza, mkaanza mnakamata masoko ya Afrika Mashariki, masoko ya Afrika, mnakuwa watu mna pesa. Na cha tano lazima uwajibikaji. Lazima uwajibike. Kwa sababu bila uwajibikaji itakuwa sawa sawa na kiwanda chetu kile cha nini cha pale Kibaha kile Nyumbu. Kilifanyiwa utafiti kile. Waka innovate Nyumbu, gari zina madera yale ya kijeshi. Wakatengeneza. Na unajua waliuza mpaka Zimbabwe na wapi. Lakini kwa sababu hawawajibiki, baadaye kikafa. Wai kife. Wakati viwanda vya wengine vilikuwa, kama unakumbuka ujenzi wa reli ya Tazara. Kulikuwa na vigari vya China vibaya sana vile vina mbao mbao hivi vinakwenda kilomita nafikiri 20 kwa saa. Kiwanda kile leo katoa magari yale ile Sinotruk ho kile kile. Magari mazuri kabisa yanashindana na Scania.
Yutong.
Yutong. Yamefikia huko sasa. Kwa sababu wanaendelea, hawakusimama, waliendelea.
Sawa, na kwa sababu nimependa hiyo dhana na Wewe ni mgombea urais.
Ndio.
Na najua kabisa kwamba kama mgombea urais na chama mtakuwa mnafanya upembuzi yakinifu kuhusu hali ya kisiasa katika nchi yetu kuelekea uchaguzi mkuu.
Ndio.
Ukifanya tathmini mnaiona hali ya kisiasa ipo vipi na nafasi ya chama chenu kuelekea uchaguzi mkuu ipo vipi?
Hali ya kisiasa kwa sasa iko maridhawa. Iko mzuri. Iko mzuri. Iko mzuri kwa nini? Adui muombe njaa. Kila mtu anajua. Ukitaka ushinde vita, wale wakiwa na njaa watakosa nguvu ya kupigana. Au wanasema vita vya panzi, furaha ya kunguru. Kwa hiyo watu wanavyoparurana parurana hivi wanakosa imani. Sasa wewe uliye pembeni unasema alhamdulillah Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo unafurahia kupalana kwa vyama vingine?
Ndio, mimi nataka nichukue nafasi.
Kwa hiyo nyie Tadea mnaunga mkono kupalana kwa vyama vingine?
Hatuungi mkono, tunasikitika sana lakini tunafurahi.
Lakini
Kwa sababu unajua nini? Sisi tunataka sera yetu ipite. Lakini mwenzako ana nguvu. Sasa ukiona anaanza kutikisika, unasema inshallah Mwenyezi Mungu umesaidia waendelee kunini.
yuko upande wako ili upite.
Labda Mungu anataka, ameona kwamba sasa nyinyi mmetosha, mmepiga kazi miaka mingi sana, hebu pumzikeni kidogo, mjipange pange, mtoe nafasi kwa wengine wajaribu. Nafikiri ndio namna ile.
Chama chenu ADA-TADEA mpaka sasa kina wanachama wangapi?
Kwa sasa hivi tunafika karibu milioni 1 hivi.
Okay.
Ya, kwa sasa hivi tunafika kama milioni 1 hivi, kwa sababu nchi nzima tupo. Tupo nchi nzima. Na hiki chama ni chama cha vijana.
Cha vijana.
Cha vijana. Wazee tuko kama wachache sana. Tunaonyesha njia tu, tunataka tufanye mambo ili vijana wachukue. Vijana wengi sana. Kwa hiyo katika vyama ambavyo nadhani ni vikubwa vya vijana nchini, sisi tunaweza kuwa tunachukua nambari ya kwanza.
Nyie muamini kwa wazee, mnaamini kuwatengeneza vijana na kuhakikisha kwamba wanakuwa kwenye masuala ya kisiasa na uongozi.
Hakika kabisa. Na katika vyama vichache ambavyo wanawake wamechukua nafasi nyingi ni ADA-TADEA pia vile vile. Kwa hiyo ADA-TADEA imejiwekeza zaidi kwenye vijana na wanawake. Kwa sababu mwanamke wanasema ukimpa fursa ndio hata familia umempa fursa. Na ndio maana kwenye nembo yetu kuna mwanamke pale. Kama hiyo nembo yetu ina mwanamke imebeba mtoto wa kiume, yani kijana.
Kijana.
Kwa hiyo wanawake na vijana tunawapa umuhimu mkubwa kwa sababu wao ndio walezi, ndio wanaweza kufanya kazi nzuri katika kuendeleza maisha ya Watanzania.
Mnawaandaje vijana? Kwa mfano vyama mbalimbali, Chadema wanawaandaa vijana wao kupitia baraza la vijana Bavicha.
Bavicha.
CCM wanawaandaa vijana wao kupitia jumuiya ya umoja wa vijana na Chipukizi UVCCM.
UVCCM.
Tena Chipukizi hapo tangu watoto wadogo wadogo wanaanza kufundishwa kuhusu chama chao, imani na falsafa za unadhani ADA-TADEA ina uwezo wa kuandaa vijana kutoka ngazi ya chini kuliko vyama hivi nilivyovitaja, CCM na Chadema?
Exactly. Sisi chipukizi kusema ukweli hatujaanza watoto wale wadogo, sababu hatutaki kuwa disturb, waanze kwanza kuweka kwenye, wapige kazi ya kuingia kwenye elimu. Sasa sisi tumeanzia kwenye vijana wale wanao wakatikati, wale wanaosoma vyuo hasa. Tuna vijana vyuo vikuu Dodoma, Dar es Salaam na vyuo vingine kadha wa kadha. Tumeona kwamba vijana waliopevuka wale tunaanza, ndio tumeanza nao kwa kitu cha baraza vijana wa ADA-TADEA, Bavada.
Bavada.
Bavada. Kwa hiyo kuna uongozi wao wa vijana ambapo kila wakati tunakuwa tunawapa semina na wanashiriki vizuri sana. Na katika nafasi za uongozi vijana wanapewa uongozi katika maeneo mbalimbali ili kuhakikisha kwamba wanapata uzoefu. Sisi tunawasaidia kuwapa uzoefu wa zamani, ingawa hatujawa viongozi wakubwa sana wa nchi, lakini uongozi, ile miko ya uongozi iko vile vile.
Na hapa empowerment.
Unaona? Kwa sababu miko ya uongozi na utaalamu wa uongozi, ukiwa manager, ukawa waziri, mkurugenzi au rais ni hii kitu kimoja.
Kitu kimoja ndio.
Utaalamu ni ule ule. Ila ni fursa tu ndio inakuwa tofauti. Kwa hiyo tunajitahidi kuwapa vijana hivyo. Kuna vijana, mwenyekiti wa vijana, katibu wa vijana wapo na jopo zima lile la vijana, na kila mkoa kuna tawi la baraza la vijana baada ya TADEA, tunaita Bavida. Bavada inaitwa Bavida. Baraza la vijana ada TADEA.
CCM ndio chama tawala. Kwa bahati pia ulishawahi kupita huko kwenye historia yako na kuomba ridhaa kwenye ngazi za uongozi na hivyo. Unadhani CCM inaweza kujifunza nini kutoka ADATADEA?
Kusema ukweli, CCM kwanza kabisa ijifunze kutafakari mambo, isiende kwa mazoea, kwa sababu inaonesha wao wanasema sisi tuna uzoefu, sisi tumekaa miaka 60, tutaenda hivi. Walivyoenda mwaka wa 70, mwaka wa 80 na mwaka wa 90 na mwaka 2000 wanataka kwenda vile vile. Kumbe sasa kuna mabadiliko makubwa ya teknolojia na mazingira ya dunia yanabadilika. Kwa hiyo inatakiwa kubadilika kwa kasi zaidi kuliko dunia inavyobadilika. Ndio unaweza kwenda na dunia. Kwa mfano, Mwalimu Nyerere alisema aligundua hicho kitu. Ndio maana akaona hapa niondoke niache vijana. Aligundua kwamba sasa hii imeshanipita. Na ndio maana akasema wakati mataifa mengine yanatembea, sisi lazima tukimbie. Alisema hivyo kwa sababu alijua kwamba na yeye akiendelea kutembea maana yake ataachwa mbali sana.
Ataachwa mbali sana.
Akaanza kukimbia. Na yeye kama unagundua alikimbia. Viwanda vilizagaa hapa nchini. Vitu vingi vikaja vizuri kabisa. Lakini kama alivyosema marehemu Mkapa kwamba anasikitika sana katika urais wake, kosa kubwa alilofanya ni kutaifisha mali ya umma ambayo Nyerere alifanya juhudi kubwa kuitengeneza, na hivyo ikaturudisha hatua nyingi nyuma.
Kuitengeneza ndio.
Ni CCM hiyo. Unaona? Hata sisi mjifunze kwa sisi sasa hivi tunasema hivi, wakati mataifa mengine yanatembea au kukimbia, sisi lazima tupae.
Wakati mataifa mengine yanatembea au kukimbia, sisi lazima tupae.
Yeah.
Kwa hiyo huu ni wakati wa Watanzania sasa kupaa.
Kupaa. Na utapaa vipi? Lazima uwe na mtu mwenye maono. Au kwa nyinyi Wazaramo ana vision. Unataka ufike wapi? Kwa mfano wanasema baada ya miaka sijui 25 tunataka tuwe uchumi wa kati.
Kuna dira ya maendeleo.
Uchumi wa kati wa juu.
Wa juu ndio.
Si ndio hivyo? Nasema hivyo. Kwa hiyo baada ya miaka 1000 tutakuwa uchumi wa juu. Si ndio hivyo? Sisi hapana. Tupeni mitano tu. Tupeni mitano tu, sio tena.
Mitano. Nyie mnataka mitano tu.
Basi.
Aise, lakini maendeleo ni mchakato.
Definitely ni mchakato. Maendeleo ni mchakato. Lakini sasa mchakato ule ukiifanya kwa mwendo wa kinyonga, utaweza wapi?
Na maendeleo hayaji kwa siku moja.
Kwa hiyo ADATADEA kupitia ilani yake itaipaisha Tanzania.
Kabisa. Nikwambie kwa nini? Sikiliza kwa makini hapa. Hivi ukilima mpunga unachukua miaka mingapi kustawi? Kuvunwa na
Kulima mpunga.
Wewe ushawahi kulima mpunga rafiki yangu?
Mpunga.
Mimi sio
Sio tunalima mahindi tu tunajua tu.
Na mahindi
Basi ukilima mahindi unachukua muda gani mpaka kunini?
Mahindi tunaanza kulima mwishoni mwa mwaka, tunavuna kwa ni almost kwa mwaka. Ila maeneo ambayo yana mvua nyingi tunavuna mara mbili.
Very good. Almost mara mbili.
Mara mbili kwa mwaka.
Ngano unachukua muda gani kuvuna?
Ngano miaka miwili, mwaka moja na nusu.
Ngano si kama mahindi.
Mwaka mmoja.
Ni kama mahindi.
Kwa hiyo mchele, mpunga huo, ngano, mahindi, alizeti, yanachukua kwa mwaka mmoja tu unaweza ukajua. Sikiza kwa makini hapa. Kuna mazao mengine yanachukua muda mrefu. Korosho, kahawa,
Minazi.
michikichi na minazi. Lakini maximum yake ni miaka 3. Sikiliza hapo. Maximum yake
Mitatu.
Mitatu.
3.
Sasa unaanza kulima mashamba makubwa leo ya ngano, utavuna mwaka huu huu. Halafu mwaka ujao unalima tena unavuna. Kwa hiyo ina maana kwamba ukifanya hivyo wanaita wale wachumi sasa, wewe kwa sababu uchumi, utaanza kuzalisha na ile hasara yako kuimaliza katika miaka 3 kwa kulima tu.
Kwa haraka.
Halafu baada ya pale unaanza kupata faida. Sasa itachukua miaka 100 kulima shamba kubwa? Hapana. Kwa sababu watu walishafanya hivyo wakafanikiwa, na sisi wenyewe hapa Tanzania tulishafanya hivyo, sio kwamba hatujawahi kufanya.
Kufanikiwa.
Unaona, sisi tulishafanya hivyo.
Ndio.
Sasa tushikilie hapo hapo.
Ndio
Naenda kusoma news update dakika chache tu. Alafu tunarudi tunaendelea hapa hapa tulipoishia. Si tunapashikilia?
nimepashikilia tena.
Asante mheshimiwa mgombea. Tuko na mheshimiwa mgombea wa kiti cha urais kutoka chama cha ADA TADEA. Tuna mengi ya kuzungumza. Usitoke, tunarudi hapa. Tunasoma news update chap na Abel Kilumbu, tunarudi. Tu kuelekea mwisho wa mazungumzo yetu. Tulikuwa tuna mengi sana tunazungumza na mgombea wa kiti cha urais kupitia chama cha ADA TADEA. Tumezungumza mengi sana na Georges Gabriel Busungu. Na sasa tuko kwenye mwishoni mwishoni. Wakati tunaondoka ulikuwa umemuuliza swali, nilikuwa anamalizia kujibu kuhusu namna ambavyo ataipaisha na chama chake.
Ndani ya miaka 5. Tunatamani kusikia formula hiyo. Muda mfupi, maendeleo makubwa ya kiuchumi. Na ulikuwa unatupa mifano ya mazao mbalimbali ambayo watu wanalima wanapata faida kwa muda mfupi.
Mfano.
Yeah, nilikuwa nasema kwamba kwa mfano kilimo, swala ni kuweka kilimo ambacho cha mashamba makubwa ili sasa mazao yapatikane kwa wingi na tuweze kusafirisha nchi za nje. Kwa mfano ukiangalia nchi nyingi za Kiafrika zilipata mtikisiko wa ngano kutoka Ukraine. Kumbe sisi tungekuwa na ngano hapa, soko lilikuwa la bwerere kabisa, la uhakika.
La uhakika.
Kwa hiyo na nchi nyingi za Afrika utasikia Ethiopia kuna njaa, wapi kuna njaa, wapi kuna njaa. Sisi tuna fursa, tuna maziwa matatu. Kwenye ilani yetu tumesema kwamba tutahakikisha haya maziwa matatu tuweke miundombinu ya umwagiliaji wa mashamba. Na kwa hiyo mikoa hii inayozunguka ziwa yote iwe na mashamba ya kutosha kumwagilia ili muda wote wa mwaka tuweze kupata mazao. Sioni cha ajabu kwa nini tusifanikiwe kufikia kwenye lengo letu ambalo tunalipanga. Kwa sababu maji tunayo, ardhi tunayo. Kitu kidogo tu, mashine
Kwa hiyo nyie mtaleta mafanikio ndani ya miaka 5 tu.
tu.
Hamtaki miaka 10, miaka 20.
Aka na mtaona
Adatadia miaka 5 tu.
mitano tu. Na mtaona, sio hadithi. Tupeni miaka 5 tu, mtaona jinsi gani nchi hii itapaa.
Lakini mtu anaweza kukwambia kwamba hata Marekani ya kuendelea kwa miaka 5, Uingereza kuendelea kwa miaka 5, China wa kuendelea kwa miaka 5, kwa nini miaka 5?
Aha, China haikuendelea kwa miaka 5. Marekani imechukua muda mrefu zaidi. Lakini una habari China imechukua muda mfupi zaidi.
Sio miaka 5.
Lakini sio miaka 5.
Sio kama miaka 5. Sisi tunaweka misingi katika miaka 5. Kwa sababu teknolojia wakati ule ilikuwa mbovu. Sasa hivi unaweza ukaweka mfereji wa kumwagilia maji katika muda mfupi usiozidi miezi 6. Una habari China wametengeneza daraja la pia chini ya ardhi kwa muda wa siku chache kabisa, kama siku kama 30 hivi. Daraja kubwa zuri na pana kuliko yote duniani. Inawezekana kabisa. Kwa sababu sasa hivi unaweza ukapata mashine za kudrili, kuchimba na kufanya chochote kwa muda mfupi leo. Kwa hiyo maendeleo ya leo huwezi kuyafananisha na maendeleo ya jana. Ndio tofauti inayokuja pale. Jana kulikuwa hamna mitambo ya kisasa.
SGR unaona inavyokwenda. Inakwenda kwa kasi. Lakini ukikumbuka reli ile ya zamani ilivyotengenezwa ilichukua miaka na miaka. Lakini muda mfupi tu iko Dodoma. Muda mfupi tusikia Tabora. Kwa hiyo miaka michache tu, hata mitano haijafika itaisha. Najiulize, reli ni kitu kikubwa sana. Kuna vyuma, kuna nini, kuna kutoboa milima na nini.
Kuna mambo haya.
Sisi hatutoboi milima.
Kwa sababu ya muda tuna dakika chache tu kuweza kumaliza. Historia yako inaonyesha hujawa mwanasiasa kwa kiasi kikubwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa unawezaje kuongoza kwenye nafasi hiyo kubwa kabisa ambayo wengi tunaamini inahitaji pia kuijua siasa ya urais? Utakuwaje kiongozi wa kitaifa na hauna historia ambayo inakushika mkono?
Unaonekana kama ni mtaalamu zaidi wa mipango, uchumi, mikakati. Yeah.
Unajua, na swala hili siku moja niliulizwa mahala, lakini nikajiuliza, hivi Mwalimu Nyerere alipotawala nchi hii alikuwa ametawala nchi gani ndogo nyingine?
Hakuna.
Putin alipokuwa anatawala Urusi alikuwa amefanya kazi ya urais wapi?
Ametoka kuwa jasusi huko KGB.
KGB. Unaona? Kwa hiyo swala la urais sio swala la kuwa uzoefu wa kuwa rais.
Urais hauhitaji uzoefu.
Ila unahitaji maono. Lazima una vision. Kwa sababu lazima uwe una watu. Unakuwa na watu ambao wana uzoefu. Mimi nafanya serikalini miaka 40, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Miaka 40.
Ya, nimekaa na Nyerere, nimekaa na Mwinyi, nimekaa na Mkapa, nimekaa na ndugu yangu Kikwete, na Magufuli pia kidogo. Unaona? Kwa hiyo serikali naijua pengine kuliko viongozi wengi wa sasa. Kwa maana ya serikali, lakini naijua vizuri kuliko viongozi wa sasa.
Utendaji.
Utendaji. Masuala mengi kama ulivyosema, mipango hii ya nchi hii tumeshiriki ndani. Unaona bwana? Kwa hiyo kufanya mipango ni kitu kimoja, kuongoza ni kitu kingine.
Ni kitu kingine.
Kwa sababu mimi ni mtaalamu pia wa uongozi, siwezi kuongoza kama mtu mmoja tu, kama mimi ndio nani. Hapana, lazima nachagua watu wa kunisaidia wenye utaalamu mbalimbali ili kuweza kuleta maendeleo.
Watakao kusaidia. Haya, saa 2:14 na sisi tunaishia hapo kwa leo. Tukipata muda tena tutazungumza tena na mgombea huyu wa kiti cha urais. Sawa sawa. Lakini tumezungumza mengi sana na Georges Busungu, mgombea wa kiti cha urais kutoka ADA-TADEA. Mmemsikia mipango mikakati miaka 5 tu tunabadilika maisha haya kwa mujibu wa ilani ya chama cha ADA-TADEA. Mimi sina la ziada, ni muda wa kibiashara zaidi tukirudi. Asante sana Mheshimiwa mgombea kwa muda wako.
Nashukuru sana na mimi nawatakia kazi njema.
Asante.
Zaidi inaletwa kwenu na Yas Tanzania. Yas, anzia ulipo.
Yeah, kipi kikukwamishacho, kipi kivurugacho mipango, kipaji, ujuzi unavyowaza vipi, unasikiliza michongo. Sila simu, sila bando, sila internet, sila fiber, sila mix, sila yes. Taji, soko, maarifa, sio shida zetu. Faida, mafanikio, maendeleo ndiyo pigo zetu.
Mafanikio jipe mwenyewe, usijikwamishe. Ulipo ndo hapo panafaa, anzia hapo, anzia ulipo, anzia ulipo.
Anzia ulipo na Yas. Tunafahamu panda shuka za kufikia ndoto zako, na ndiyo maana Yas tunakupa huduma, vifaa na mtandao bora popote ulipo ili ukamilishe malengo yako. Jiunge na Yas leo.
Supa Breakfast. Kibiashara zaidi.
Haya, ni muda wa kibiashara zaidi. Nikupe taarifa njema kutoka Yas. Anzia ulipo. Naendelea kukumbusha kwamba unatakiwa kuanzia ulipo. Sawa sawa. Basi wewe pengine una maswali mengi, kuanzia wapi utaanzia kwenye biashara yako ili kuitimiza ndoto yako, si ndio? Na Na wengi wamekuwa na maswali mengi kwamba ndoto ninayo tayari, nia ninayo tayari, lakini wapi nitaanzia? Basi tunakusisitiza kwamba anzia ulipo ndo wito ambao Yas Tanzania wanakuambia anzia ulipo, afu wao watakushika mkono ili kuweza kuitimiza ndoto yako. Sawa sawa. Sasa mafanikio yote huanza kwa hatua moja, tunakubaliana, hakuna alokimbia pasipo kuanza kutambaa, baadaye kutembea, ndio zikaja mbio. Kwa hiyo usijikatishe tamaa kwa sababu ya hali uliyokuwa nayo sasa, usijikatishe tamaa kwa sababu ya kijimtaji ulichokuwa nacho sasa, usijikatishe tamaa kutokana na wazo ambalo wewe unaona dogo ambalo uko nalo sasa. Yas Tanzania wanakuambia anzia hapo hapo ulipo. Sasa kwa nini wanakuambia uanzie hapo? Wao Yas Tanzania wanaamini kwamba wana uwezo wa kulikwamua wazo lako kutoka kwenye kuwa wazo kuingia kwenye utekelezaji, yani kulifanya kuwa halisi. Wanafanya hivyo kwa sababu wanaamini teknolojia ina nguvu, jambo ambalo mimi pia naamini pamoja na wao, na wewe bila shaka unaamini pamoja na sisi. Na ukizungumza teknolojia, mtandao bora kabisa mpana zaidi wa 4G na 5G Tanzania nzima, wa Yas uko vizuri kabisa, unaweza kukusaidia kupata yale mahitaji uliyokuwa nayo ya kimtandao na kiteknolojia katika kufikia ndoto kubwa uliokuwa nayo. Sawa sawa. Nini cha kufanya? Wao wanakuambia bidhaa na huduma maalum tayari wameshaziandaa kwa ajili yako, ili wewe sasa na ndoto yako uweze kupita kupitia yale maono ambayo wao wamekuandalia. Kwa hiyo njia nzima tayari imeshaandaliwa kwa ajili yako, ni swala tu la wewe kuamua kwamba sasa hivi nataka kuanza, afu wao wanaendelea kukushika mkono mpaka utakapotimiza hiyo ndoto kubwa uliokuwa nayo. Sawa sawa. Usijiulize maswali, na sijui mimi mpaka hivi sasa bado kwa nini una maswali. Unawaza nini? Unataka kufanya nini? Kushikwa mkono na nani? Yas Tanzania tayari washakushika mkono.